Ukianza kuabduct vijana, ati kwa sababu wameongea kwa mitandao, hiyo inaonyesha kwamba unaanza kuongoza watu na fimbo, na Biblia iweze kupata matibabu. Na hiyo maneno hiyo hatutaki ujinga. Nataka tuambie waziri wa health hataki ujinga. Nikiwa nimesimama hapa nikiwa kama kijana, nataka niseme wale niambie serikali na niambie rais wetu wa Kenya ya kwamba Biblia ambayo ulibeba ilisema uongoze watu na matawi, usiongoze watu na fimbo. So ukianza kuabduct vijana ati kwa sababu wameongea kwa mitandao, hiyo inaonyesha kwamba unaanza kuongoza watu na fimbo, na Biblia imetukataza hapo kwa sababu ulibeba Biblia. Ndio tunasema vijana wetu wanapenda nchi yetu ya Kenya, ndio wameona zile miradi zote ambazo umekuja nazo haziwasaidii. Hakuambia wakati ulikuwa kiongozi ukitafuta kura ati utaenda kuenda kuuza, ati uenda kutafuta kazi, waende huko Saudia, waende sijui wapi, ati hizo ndio kazi ambazo walitaka sisi kama viongozi to create job opportunities within our country. Ndio nataka nikuulize leo, umekuja na mambo ya new model funding ikaflow. Umekuja saa hii na mambo yetu ya SHA. SHA yenyewe haisaidii, mara inafanya mara haifanyi. Ama mama anasema uongo? Sasa mimi najiuliza swali, kama mlikuwa mnasema SHA ni mzuri, mbona mko mkalau watoto wetu, watu wetu wakati bado mjazima ile NHIF na mregister watu wa SHA, alafu by the time mnafunga NHIF watu wetu wakuwe wameshakuwa registered kwa hiyo mambo yenu yenye mnasema SHA. Na hiyo SHA yenu hiyo, mimi nataka niwaulize, wakati itakataa kufanya kazi ndio mtajua sisi Wakenya tunatambui uongozi wenu. Nataka niseme the Ministry of Health, kwa sababu nimefanya uchunguzi wangu ya kwamba hiyo SHA hata the Ministry of Health itself haielewi mbenye venye inafanya. Na hata ukiangalia wanakuwekea ati hospitali ukiwa umeregister ati unakuwekea dispensary, hakupeleki venye NHIF inakuwa inakuruhusu kwenda kwa hospitali kubwa yoyote ukaweze kupata matibabu. Na hiyo maneno hiyo hatutaki ujinga. Nataka tuambie waziri wa health hataki ujinga, na nataka niseme hatutaki ujinga. Hiyo tumemaliza pale. Tumekuwa rais wakati tulikuwa unapitisha, wakati ulikuja pale ukiwa unatafuta kura, the first thing ambayo ulifanya ati ulicut the ulislash the budget ya all ministries by 30%. Jana nimekuwa kule Bukura, kwa sababu ya hiyo hawawezi kuoperate, kufanya operation zao zimesimama zote. Ukiangalia KALRO pia imesimama. Sasa sisi mimi nashindwa ya kwamba hiyo pesa ulicut 30% in each, bado umeongoza taxes kwa mwananchi wa Kenya, na vijana wakikuuliza hii maneno hii unashindwa, unataka kuanza kuwachukia. Mimi nikiwa nimesimama hapa Mumias East constituency, nataka niseme ya kwamba ile 30% ambayo mlislash from the institutions ambazo they are meant to help our people to run the operations must be returned, ili ya kwamba kwa sababu ukienda pale kama KALRO hawezi fanya research, watu wetu wapate kuku za kisasa na ng'ombe za kisasa na vitu zingine za hapa na pale. Hiyo ndio maneno ambayo nitaongea kuhusu national government. Ndakabola hapa kwa so ese kupera so mno khandi bantu befu, nilikuwa nimesema kwamba.